Ikiwa imebaki miezi minne kabla ya kumalizika kwa mwaka wa fedha wa 2017-18, mkoa wa Mbeya huenda ukavuka lengo la uanzishwaji wa viwanda 100 kwa kila mwaka, ambapo tayari wameanzisha viwanda 89. Afisa biashara na viwanda mkoa wa Mbeya Stanley Kibakaya amemhakikishia naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya wamekuwa na mwitikio chanya katika utekelezaji wa dhana ya viwanda. Baadhi ya viwanda vilivyoanzishwa mkoani Mbeya katika kipindi cha mwaka wa fedha 2017-2018. Takwimu za viwanda hivi zinatolewa na afisa biashara wa viwanda mkoa wa Mbeya Stanley Kibakaya mbele ya naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Stella Manyanya.
Viwanda vipya vilivyoanzishwa ni 89. Hivyo viwanda vingi ni vya kuongeza thamani ya kilimo lakini na mifugo. Lakini kwa mwaka kwa kutokana na agizo la waziri wa TAMISEMI, sisi kama mkoa tumejipanga vizuri kuhakikisha vile viwanda 100 vinapatikana.
Hatua hii imewezeshwa na shirika la viwanda vidogo SIDO mkoani Mbeya.
Kukoboa mpunga viko kwa sasa 54, kukamua mafuta ya alizeti kwa eneo la Mwanjelwa viko 26, vya kuchanganya chakula cha mifugo viwili na sabuni vitatu.
Naibu Waziri Mhandisi Manyanya ametembelea viwanda 9 kati ya 89 na kujiridhisha kwa mkoa wa Mbeya kutekeleza kwa vitendo uanzishwaji wa viwanda 100 kwa mwaka.
Kufikia viwanda ni rahisi sana, kwa sababu tena sio viwanda 100, hata zaidi ya 100, kwa sababu kila kijiji kinayo fursa ya kuweza kuwa na kiwanda chake. Sasa kama kila kijiji kinayo fursa, mkoa kama Mbeya una vijiji vingi, sio? Kwa hiyo ina maana tayari tunaweza kuwa na viwanda vingi zaidi, lakini hivyo tunazungumzia vile vidogo vidogo ambavyo hata mwananchi wa kawaida anaweza kuwekeza katika hivyo viwanda.
Akizungumza na watumishi wa SIDO mkoani Mbeya, Mhandisi Manyanya amewaagiza watumishi wa SIDO nchini kuhamia vijijini kuwasaidia wananchi wajue namna ya kuanzisha viwanda.
Nyinyi hamjaenda kuwafuata wananchi, lazima sasa mtoke kwenye hivi viota mlivyowekewa humu, mwafuate wananchi wakachukue nafasi yao katika uanzishaji wa viwanda. Mheshimiwa Waziri amesema viwanda 100 kila mkoa, sio? Lakini mimi nasema nyinyi mumpe bonus. Mumpe bonus, mnavyo vijiji vingi. Kila kijiji kikianzisha kiwanda, hivyo 100 tutavizungumza vile ambavyo vina nguvu, lakini tutakuwa na viwanda vingi vingi tu. Tunataka Mheshimiwa Rais ikifika muda fulani tunamwambia sasa badala ya viwanda 49,243 tulivyo navyo sasa hivi, kumbe Tanzania sasa tumeshakuwa na viwanda mara tatu yake ndani ya muda mfupi.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.